Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, karibu tena katika siku hii nyingine ya leo ya kusikia fundisho kutoka kwako hapa, kutoka kwangu hapa Apostle Ezra Julius Sichone. Ninaamini umeendelea kuwa baraka katika kusikia mafundisho yangu ambayo nimekuwa nikirusha siku hata siku. Ninaamini hata fundisho hili la leo litaenda kutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Kama ninavyozidi kukuambia kwamba neno la Mungu linavyokuwa linakuja kwenye maisha ya mtu lina makusudi mawili tu, kumshepu huyo mtu, lakini pia neno la Mungu linapokuja kwa mtu linakuja pia kumsisitiza ile sauti ya Mungu ambayo ilikuwa imemsikilizisha au alikuwa ameisikia kwanza juu ya maisha yake, na akaipuuza, asiitilie mkazo. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja linakuja kwa njia mbili, kukutilia mkazo ili urudie njia ilikuwa sawa, lakini pia kushape kama iko tabia yoyote ambayo inafanya ushindwe kusimama kwenye kusudi la kimungu na uende mbali zaidi, basi neno linapokuja linakubomoa bomoa humo na kufanya uwe mtu bora zaidi. Okay, karibu katika somo la leo. Kabla sijaanza, naomba nimshukuru Mungu. Bwana Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa msikilizaji wangu huyu ambaye ameweza kusikiliza somo la leo. E Bwana, naomba fungua fahamu zake, fungua fahamu zake, fungua fahamu zake, fungua fahamu zake, fungua fahamu zake kwa jina la Yesu. Fungua fahamu zake za kiroho na za kimwili, ili akaelewe nini unachosema Bwana, nini unachotaka akitende, akifuate katika kupitia neno hili la leo. Asante Bwana kwa sababu utaenda kufanya baraka somo hili na kuwagusa walio wengi. Waliozimia Bwana utaweza kuwainua, waliofeli Bwana utawainua tena, waliohisi kukata tamaa Bwana utawaimarisha kupitia neno lako. Asante Bwana majeshi kwa sababu hautomwacha yoyote mjane, hautomwacha yoyote ajisifili bali, kwa sababu neno lako linakuja ili kutuimarisha, neno lako linakuja ili kutuinua, neno lako linakuja kutuondoa katika madhaifu yetu. Asante Jehova Shama, na kila mtu aseme amen. Kila mmoja sema amen. Okay, karibu katika somo langu la leo. Somo langu la leo linasema maombi sio kulia. Maombi sio kulialia. Mwambie jirani yako hapo, maombi sio kulialia. Unapoenda mbele za Mungu hauhitaji kulialia, hauhitaji kulialia. Hiyo kichwa changu cha somo kinasema maombi sio kulialia. Sasa watu wengi wanadhania kuomba ni kulia, na hii ni mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Yakobo anasema mwaomba hata mpati kwa sababu mwaomba vibaya. Sasa leo nataka nikueleze kuomba kupi kubaya na kuomba kupi kuzuri, ambako kutakupa matokeo ya haraka, lakini pia yatafanya maombi yako. Sasa ninaposema maombi na include, inawezekana katika haya maombi umeweka kama vile kufunga na kuomba, maanake unajizili katika kutokula kwa siku labda au kwa siku kadhaa au kwa masaa kadhaa ambayo umeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kumlingana Bwana, kwa ajili ya shida fulani fulani ambayo umekuwa ukipitia na unahitaji Bwana aweze kuletea matokeo katika hiyo changamoto. Sasa yote hii najumuisha ni maombi, ya kufunga ni maombi, ya siku tatu ni maombi, ya siku mbili maombi, ya masaa mawili matatu ni maombi, au ya dakika kadhaa ni maombi pia, au ya shida unapitia ya haraka sana ambayo imetokea bila wewe kutarajia, yote yanaitwa maombi. Sasa nataka nikuonyeshe namna nzuri ya kuomba, namna nzuri ya kuomba. Watu wengi wanaamini kuomba ni kulia tu au kushandaraizi rasa takaposhetaya. No, no, no. Kuna namna nzuri ambayo unaweza kumuomba Mungu na Mungu akasikia. Na ndiyo maana ya maombi. Maana ya maombi sio tafsiri yake ya kulialia. Maana ya maombi ni neno ambalo tafsiri yake ni kama vile CV. Yaani nafikiri umeshawahi kuomba kazi. Vile unavyoenda kuomba kazi, auendi pale ukaanza kufika pale ofisini. Hebu imagine unafika ofisini unaanza kulia kwamba bwana mimi ni kilema, au bwana mimi nimefiwa na wazazi, mimi ni yatima, sio mimi ni mjane. Nafikiri ukienda kuomba kazi au ukienda ofisini watu kuomba kazi, hauendi kuomba kazi kwa namna hiyo. Mara nyingi unapokuwa unaenda au mtu anapoenda ofisini kuomba kazi, anakuwa na CV, kitu kinachoitwa CV. Maana yake kinamuonyesha uzoefu wake katika hiyo kazi. Na katika hiyo CV maana yake ana vitu vya msingi na vya muhimu vya kumshawishi mwajiri wake ili aweze kumwajiri. Katika waombaji labda wako 50 au wako 2000, maana yake kwa nini bosi akuajiri wewe? Kwa nini bosi akupe wewe kazi na waombaji wako wengi? Maana yake ni kwenye ile CV inajieleza kwamba mimi nimeshafanya kazi sehemu fulani, nina uzoefu wa hii kazi, au nishafanya kazi kwenye kampuni fulani, nilikuwa na uaminifu kiasi hiki, nikafanya kwa namna hii. Na yani Kwenye ile CV unajaza nyama nyama kiasi kwamba bosi akisoma, unasema bosi anashawishika na kusema kwamba yes, huyu ana haja ya kupewa kazi. Yaani kwa uzoefu ambao ameandika humu ndani, basi ana haja kabisa ya kujibiwa na kuitwa haraka sana hapa kazini na kufanya hiyo kazi. Actually this is the same na katika maombi unapoenda mbele za Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, rafiki mpendwa, maombi sio kulialia. Sasa usininukuu vibaya, sina maana kwamba mbele za Mungu hatuwezi kujiachilia kwa kulia kwa namna. No, no, sina maana hiyo. Kabla hujatanguliza kulia, Mungu anatamani kusikia hoja. Narudia hiyo, narudia hii tena. Nasema kabla hujaanza kupeleka mbele za Mungu kilio kwamba nimefiwa, sina mbele, sina nyuma, yani sielewi, natoka wapi naelekea wapi, sina kazi, watoto sijui nini. Kabla hujapeleka hiyo shida, kabla hujaanza kulialia hivyo, make sure kabla hujaanza kulia, peleka vitu vya muhimu vya msingi ambavyo vitaweza kumshawishi Mungu kufanya kazi au kukujibu katika maombi hayo unayoomba. Acha kwanza kulia. Acha kwanza kulia. Kuna wengine wanafika katika uwepo wa Mungu na wanafika sehemu wakati wengine wanalia. Sisemi, narudia tena, sisemi kulia ni vibaya, lakini kulia pasipokuwa na issue za msingi kumwambia Mungu, hiyo ndo mbaya zaidi, kwa sababu unaweza ukaleta confusion lipi la kujibiwa. Nasema hivyo, nina improve katika Biblia, nina improve katika maandiko. Ukisoma Habakuki sura ya kwanza, unaona sura nzima ya kwanza Habakuki analia lia. Analia juu ya Mungu, anamwambia hata lini Mungu, nitalia mpaka lini? Yaani anaanza kama vile ni maombi ya kumlaumu mtu. Unajua maombi ya kulialia ni maombi ya kumlaumu Mungu. Na hakuna mtu anayependa. Hebu imagine kama wewe, mimi ulieleze shida yako, unafika kwangu unaanza tu kunililia na kunilaumu. We mbaya sana. Bwana, mimi mtoto wangu amelala njaa. Yaani una sio sasa ulete hoja zenye nguvu, unaanza kuleta kulialia. Yaani unakuja unaanza kulialia kwamba wewe mbaya sana, unalia hii. Sasa mimi nashindwa kukusaidia. Lakini kama unakuja unasema rafiki yangu, nina jambo 2 3 4 5 6 7, na kwenye hili kwa kweli ninahitaji msaada wako. Ni wepesi mno mimi kuelewa na kuwekeza nguvu yangu au kukusaidia, kwa sababu ninajua changamoto yako nini. Lakini ukija ukaanza kulialia inakuwa ngumu. Sasa ukisoma Habakuki sura ya kwanza, Habakuki analia tu sura nzima analia. Na nini kinatokea? Mungu hajiongei wala ajibu. Unajua wakati ambako unaenda kwa Mungu na unaanza kulia badala ya kupeleka hoja zenye msingi, badala ya kupeleka vitu vya msingi vya kumshawishi Mungu kufanya jambo, kwa kumshawishi Mungu kutenda kwa wakati huo ambao au kwa vitu hivyo ambavyo unavipitia vigumu, make sure hautopata majibu unayotaka. Ndio maana watu wengi wameenda kanisani na mwisho siku wamechoka, kwa sababu waliamini wakienda kanisani watapokea majibu yao ya vitu vyao. Afu tena mwisho siku hawaoni, wanarudi nyuma. Ni kwa nini? Walienda tu kulialia, lakini sio katika kumwamini Mungu na kupeleka hoja zenye nguvu kwa nini wajibiwe au kwa nini Mungu awatendee katika kilio chao. Sasa Habakuki amelia sura nzima, Mungu haongei wala hampi ishara wala hafanyi chochote. Habakuki actually nafikiri tu ni ufunuo wa ndani aliupata, akabidi sura ya pili unasoma, unaona Habakuki anasema nami nitasimama katika zamu yangu na nisikilize na nifuate na nione nini Mungu atasema, na mimi akishasema na mimi nitafuata. Alipotambua na kuelewa hilo na kukaa hapo na kutaka kusikia, sasa ameacha kulialia, amekaa kwenye iko kinara. Biblia inasema Mungu akaanza kusema na yeye na akaanza kumwelekeza na akaanza kumwelekeza na akamwambia nini vya kufanya. Baada tu ya kuanza kuelekeza na kumwambia nini vya kumfanya, Biblia inasema sura ya 3 Habakuki anatubu, anasema Bwana nisamee, Bwana nisamee. Hebu naomba nisome kidogo hii sura ya 3. Naomba nisome kidogo hii sura ya 3. Inasema hivi, sala ya nabii Habakuki, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, mstari wa pili unasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, kati ya miaka tangaza habari yake, kati ya ghadhabu kumbuka rehema. Sikia, Habakuki baada ya kukaa na kusikia na kuwa na reason, Mungu kumpa pale reason. Sasa sikia sura ya pili, ukisoma sura ya pili Biblia inasema sura pili baada ya Habakuki kutambua na kusema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sikia hiyo.
Yaani baada ya kuacha tu kulalamika, sasa nakaa kwenye mnara, nakaa kwenye position ya kumsikia Mungu, nakaa kwenye position zenye hoja. Baada ya kujitambua sasa na kukaa pale katika kinara, na kukaa pale katika kinara, Biblia inasema aliposema hivyo tu kutambua kwamba sasa niache kulalamika na nisikie Mungu anachosema nini. Mstari wa pili anasema Bwana akanijibu akasema, landika njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomae apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati. Umeona sasa, baada ya kukaa sasa na kusema nimeacha kulalamika, ndipo Mungu anasema. Rafiki, Mungu ajibu kwa sababu unajua kulia sana. Mungu hakujibu kwa sababu unajua kulalamika sana. Sikia, Mungu anajibu kwa sababu unaleta reason, unaleta sababu zenye nguvu kwa nini Mungu afanye hicho unachotaka Mungu akufanyie. Kwa hiyo unapohitaji kupata matokeo kwenye maombi yako, sio kwa kulialia. Unahitaji kupata matokeo kwenye maombi yako kwa kusema Bwana, hebu ngoja nikuonyeshe aina za watu ambao walijibiwa haraka maombi yao kwa namna ambavyo waliomba. Ngoja nikupe aina za watu ambao walijibiwa haraka au walipeleka CV zao na Mungu akazijibu haraka, kwa sababu hawakupeleka kulialia. Habakuki ukiona hapa sura ya pili alipotambua kwamba niache kulialia sasa, nianze kuleta reason. Nianze kuleta reason. Reason ya kwanza akasema nataka nimsikie Mungu. Na ni bora kasikia ufunuo huo kwamba nikae kimya nimsikie Mungu. Nikae kimya nimsikie Mungu. Bora alipata ufunuo. Maana yake angeendelea kulialia, nataka nikwambie angetoka patupu wala asingepata jibu. Lakini alipopata ule ufunuo, Mungu akampa reason. Akamwambia sasa, kwa sababu ni mzembe sana, umeshindwa kukaa na kuelewa nyakati za kimungu, na ukae ulete reason, ulete sababu, ulete vitu ambavyo vitanishawishi. Sasa nakupa mimi wewe vitu uviweke pale. Anamwambia andika hiyo njozi iwe wazi. Umeona? Kwa sababu baada ya kumuona kwamba huyu ufunuo wake uko mdogo. Habakuki baada ya hapo mbele mstari wa 3 anamalizia anasema naogopa, fufua kazi yako. Maana yake baada ya Mungu kumpa nini? Kumpa ufunuo. Sasa ngoja nikupe baadhi ya watu wachache sana ambao waliweza kuomba maombi mafupi na Mungu akawajibu. Ikiwemo, nianze ukisoma pale Hezekia, mtu mmoja anaitwa Hezekia. Maombi ya Hezekia. Ngoja uone hapa maombi ya Hezekia. Tusome ya Wafalme hii sura ya Wafalme wa pili sura ya 20 mstari kuanzia pale 3 mpaka 4. Biblia inasema nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia akasema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Sikia, Hezekia alipoweza kuambiwa habari ya kwamba atakufa na Isaya, Biblia inasema Hezekia akaomba maombi. Angalia maombi ya Hezekia anaposema. Anasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli. Sikia, anapeleka hoja kwamba angalia Bwana, kumbuka, CV inaeleza uaminifu. Cha kwanza anasema uaminifu, nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu. Maana yake ni CV tayari kwamba mimi nilikuwa mwaminifu katika nyumba yako. Wakati wengine labda walikuwa watu sio waaminifu, mimi kwako Bwana nilikuwa mwaminifu. Sasa unamuaje mtu mwaminifu Bwana ambaye hajajiandaa bado? Biblia inasema akalia. Sasa watu wengi wanaanza kulia afu ndo wanafuata maombi. Usifanye hayo makosa. Usianze kulia kabla ya maombi. Peleka kwanza maombi. Peleka kwanza CV. Kwa nini Mungu afanye hicho kitu unachotaka Mungu afanye? Baada ya hapo unaruhusiwa kulia. Biblia inasema aliposema hayo ndipo akalia sana. Ndipo akalia sana. Kabla ya hapo alipeleka CV. Sasa Mungu akamtuma tena Isaya, akamwambia rudi kwa Hezekia, mwambie ninamuongezea tena miaka. Kuna namna Mungu atakuongeza, kuna namna Mungu atakubariki kama tu utaelewa kanuni hizi za kuomba, kama utajua namna ya kuingia. Ndio maana Suleiman siku ile anaambiwa na Mungu kwamba omba chochote nakupatia, akasema naomba hekima namna ya kuingia na kutoka. Sasa ni kwa nini hekima inatupa ufahamu katika mambo ambayo magumu yasiyoeleweka? Hekima sasa hapa kwenye kuomba pia inahitaji hekima ya kimungu. Sasa leo hekima ya kimungu inasema na wewe hauhitaji kuanza na kulialia, unahitaji kupeleka CV, unahitaji kupeleka reason kwa nini Mungu atende. Unahitaji kumpelekea mtu Mungu hoja zenye nguvu kwamba kwa nini Mungu afanye kile anachofanya. Isaya anafanya hiko kitu, anasema Bwana tazama, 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 tazama kwamba mimi nilikuwa mwaminifu mbele zako, mimi nilikuwa mwaminifu mbele zako. Na Mungu akamtuma tena Isaya. Isaya akamwambia kwamba nenda mwambie siku zake, siku zake, siku zake, siku zake, siku zake zimeongezeka, zimeongezewa, ameongezewa siku. Na wewe ndivyo itakavyokuwa. Utakapoomba kwa usahihi, siku zako hazitoweza kubaki kama ilivyo. Utakapoomba kwa usahihi, mikutano yako, mikutano ambayo umepanga kufanya Dodoma, mkutano ambao umepanga kufanya Mbeya, mkutano kama we mtumishi, kama ni taasisi, mkutano mlioipanga, Mungu atayachieve. Mungu atayachieve. Soma pale omba na ombi lingine ambayo Yabesi aliomba. Soma pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9. 4:9, 4:9, 4:9, 4:9. Nini anaomba Yabesi? Nini anaomba Yabesi? 4:9 mpaka 10. Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10 anasema, huyu Yabesi akamlilingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Sikia, Yabesi alipeleka reason, akamwambia angalau Bwana ungenibariki kweli kweli. Si ya kwanza, jina la Yabesi ilikuwa ni maana yake huzuni. Maana yake inawezekana maisha yake yote yalikuwa ni maisha ambayo hayampi furaha. Maisha yake yote inaonekana ilikuwa ni maisha ambayo yanamfanya kukaa ukiwa, kwa sababu Biblia inasema mama yake alimuita Yabesi. Jina ya Yabesi maana yake ni huzuni. Sasa kama mtu ameitwa Yabesi, Biblia inasema kama jina, kama mtu alivyo, naam jina lake ndivyo ilivyo. Maana yake kama jina lina maana kubwa sana. Misali sehemu nyingine inasema kwamba bora jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hiyo kuna maana kubwa sana kwenye jina. Kwa hiyo ina maana licha ya heshima aliyokuwa nayo, maana yake kwa kinabii, licha ya heshima aliyokuwa nayo bado kulikuwa na huzuni. Sasa kuna watu wanaweza kuwa na heshima lakini bado huzuni inakusumbua. Kuna watu wanaonekana una wazifa fulani lakini bado una mateso kwenye nyumba yako. Sasa unamhitaji kumuita Bwana. Unahitaji kumuita Bwana na kujibu. Sasa Mungu utamhitaji Mungu na kujibu kwenye hiyo shida unapitia. Ni lazima ujue kupeleka reason. Yabesi anasema nitanulie eneo langu, nitanulie kama ninaloweka moja Bwana, nitanulie ili watu wajue kwamba nibadilishwe jina, sio Yabesi, sio tena huzuni, badala yake watu waniite baraka, watu waniite kimbilio, kwamba ukienda kwa Yabesi, ukienda kwa Yabesi pale ni sehemu ya baraka, pale ni sehemu ya baraka. Ndipo Bwana alipoona vile, kwa sababu Yabesi anaomba eneo kubwa, na inawezekana kwa sababu Biblia ya Kiingereza inasema ni sehemu ya pwani, kwa maana ilikuwa labda anataka kuweka sehemu za kitalii pale, watu wafike wa enjoy ile sehemu na wamlipe pesa. Ndipo Bwana akampa yote, Biblia inasema, na akabarikiwa sana. Sasa inawezekana hata na wewe mpendwa ambaye unapitia, uko na huduma, uko na plani kubwa, uko na future kubwa ya kibiashara, Mungu anaweza kajibu hiyo, Mungu anaweza kafanya hiyo, lakini acha kulialia kwanza, peleka hoja kwa nini Mungu akubariki, na muelezee kwamba Mungu kinibariki nitakufanyia 1 2 3. Hii itamshawishi Mungu kutenda kwa haraka zaidi. Sasa maombi ya Yabesi yanajibiwa haraka kwa sababu ameweka reason. Bwana nitanulie, Bwana angalau ungenibariki kweli kweli, huzuni yangu ingeondoka, watu wasingeendelea tena kunichukulia poa. Sasa maombi ya tatu na ya mwisho, nataka nikuonyeshe maombi ambayo yaliomba Yesu. Sasa ukisoma hapa Yohana 11:40, Yohana 11:40, Yohana 11:40, Biblia inasema 40 mpaka 44. Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nakushukuru kwa kuwa Baba umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni Mkamuache aende zake. Sikia. Sikia maombi ya Yesu anayoomba. Amefika amekuta taharuki, mtu ameshakufa, wameshamweka ndani, ameshaanza kupata kuoza, wameshamwekea na jiwe, na watu wanatumaini tena la kupona kwa Lazaro. Yesu anafika pale. Sikia hiyo prayer. Sikia hiyo prayer anayoomba. Aja natamani mtu mmoja anielewe kinachosema. Sijui kama unanielewa kinachosema. Biblia inasema asante Yesu, asante Mungu kwa sababu unanisikia. Huu mstari wa 40 anaanza, anasema akasema Yesu akamwambia, sikwambia kwamba kwanza anaanza kuonyesha namna ambavyo imani unatakiwa kuitumia vizuri, lakini ile mstari wa 40, naye kisha kusema hayo, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu. Sikia, kwa nini Mungu afanye kwa Lazaro? Kwa nini Yesu anasema Mungu afanye kwa Lazaro, amfufue Lazaro? Ni kwa sababu ya mkutano huu. Lazima mpendwa uwe na sababu. Yesu anasema ni kwa sababu ya mkutano huu waamini kwamba wewe unanisikiaga. Kwa sababu ukisoma mistari ya juu watu walishaanza kusema kama mtu huyu amesha watu vipofu amewaponya, kwa nini kwa Lazaro kuzuia umauti wake? Sasa Yesu akajua kile wanachoendelea kusema na kulialia pale. Akamwambia Bwana, fanya kwa sababu ya mkutano huu. Fanya kwa sababu ya mkutano huu. Fanya kwa sababu ya mkutano huu. Na watu wale wakataka kuizuia lile neno na maombi yale, wakasema Bwana huyu sijui ameshakufa na jiwe tumeshamwekea ananuka sasa. Akamwambia sikuambia mkiwa na imani. Sikuambia kwamba mkiwa na imani alafu mkaomba kwa application. Nasema Baba ameshasikia. Fungua hapo. Let tell you my brother. Ngoja nikwambie ndugu yangu mpendwa. Ngoja nikwambie pastor. Ngoja nikwambie prophet. Ngoja nikwambie mwalimu. Prayer ya ku application. Prayer ni application. Maombi yanahitaji reason. Kwa nini Mungu ajibu kile ambacho tunataka kwenda kukifanya? Kwa nini Mungu tunamhitaji Mungu ajibu kile tunataka kwenda kufanya? Lazima tumpe sababu. Lazima tumpe sababu. Haitoshi, naomba nikuongezee hapo. Haitoshi peke yake kuweka sababu, lakini inahitajika swala la mtembeo wa imani. Swala la mtembeo wa imani ni swala la msingi sana. Biblia inasema akawaambia, sikuambia kwamba mkiamini tu. Sikuambia kwamba mkiamini tu imekuwa. Inanikumbusha kwenye Biblia ukisoma, Biblia inasema kulikuwa na wakoma kadhaa kama 10 hivi. Na walipomsikia Yesu anapita pale wakasimama mbali wakasema, Bwana, tunahitaji kuponywa. Unasikia? Wanaeleza shauku, wanamweleza vitu vya msingi. Na Biblia inasema enendeni, mnapoendelea kutembea huo ukoma utaondoka. Na ndivyo ilivyotokea. Sasa sisi kama watu wa Injili, kama sisi watu wa Mungu, kama sisi wana wa Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, you need, baada ya kupray kwa imani, baada ya kuomba, baada ya kupeleka hoja zako, unahitaji kutembea kama mtu aliyejibiwa. Unahitaji kutembea kama mtu ambaye ana uhakika na baba yake. Ukimwona mtoto mdogo anavyoweza kuwa na tumaini kwa baba yake, ndivyo ilivyo kadhalika watumishi wa Mungu, ndivyo ilivyo kadhalika sisi wana wa Mungu. Tunatakiwa kuwa na tumaini ya kujibiwa. Ukishaomba ukapeleka lizoni za kutosha, unatakiwa kutembea kama mtu aliyejibiwa. Hautakiwi tena kutembea katika hali ya uyabesi. Hautakiwi tena kutembea katika hali ya kufeli. Hautakiwi kutembea katika hali ya umauti wa siku tatu. Unatakiwa kutembea katika hali kama mtu aliyeponywa. Kwa hiyo tunachoamini, mikutano tuliopanga kwenda kufanya, chochote tunachopanga kwenda kukifanya, wale watoto tunataka kuwapata, familia tunayotaka kuifanya, licha ya kuomba na kuweka reason kwa nini tupate watu wa namna hiyo, kwa nini tupate connection ya namna hiyo, tunahitaji kuanza kutembea. Kama huko mkutano wa Injili mbele yetu, tunahitaji kuanza kufunga kitu kimoja kimoja. Wakati wengine tunatakiwa kuanza kufunga hata speaker moja moja. Yaani tunaanza nyaya za speaker tunaanza kuweka kwenye begi mapema, tukiamini tunaenda kwenye Injili. Na Mungu sio zalimu, atafungua milango, kwa sababu hakuna anayetembea kwa imani na imani shindwa kumthibitishia mambo ya kweli. Mungu akubariki sana kwa kusikia neno hili. Ninaitwa tena Apostle Ezra Julius Sichone. Niombe karibu katika vipindi vingine ambavyo vinafuata. Nitaka tu nikwambie chochote ambacho utakitia imani katika huyu Yesu kitakuletea matokeo. Tena ni makubwa sana, kwa sababu Yesu wetu ni Mungu wa kuimprove, ni Mungu wa kuthibitisha neno lake. Nilishasema video kadhaa hapo nyuma, Mungu ni Mungu ambaye anathibitisha neno lake. Biblia inasema anaheshimu ahadi zake kuliko hata jina lake. Kwa hiyo kila alichokaidi Mungu ni kweli na hakika. Naomba nikomentie hapo chini na useme kwa namna gani Mungu amekubariki kupitia ujumbe huu, na unafikiri Mungu amekubadilisha au amekutoa katika step gani na amekupeleka katika step gani.
God bless you. Tukutane katika vipindi vijao na